Happy birthday dear Jenny. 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 Utakubali nikulishe?
Ndio.
Wache. Surprise. Wala. Sasa pamoja hiyo.
Mbili.
Mbili. Ya pili yo.
Tatu.
Tatu.
Taiweza kwa kweli. Inakuwa Nne.
nne. Sasa mpa, sasa mpa.
Tano.
Tano.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa ni Dan Official. Nyuma kamera yupo Maston Creator. Bana, tupo na dada yetu hapa. Tunataka tuweze kula naye kwa pamoja kwa sababu leo ni birthday ya dada yetu Jenny kutoka huko USA. Bana, tunataka tuweze kusherehekea kwa pamoja, maana amesema kwamba anataka ale na ndugu yake. Sasa hivyo tunataka tuanze na wimbo kwanza. Dada, habari yako kwanza?
Ni nzuri.
Mzima?
Jambo.
Ya, kuna dada yetu ambaye amesema kwamba tuweze kula kwa pamoja.
Ndiyo.
Sasa kusherehekea kwenyewe ndo kama hivi hapa, kama unavyoona. Sasampa zipo juu. Hapa tumeandaa kile kidogo ambacho tupo nacho ili tuweze kula kwa pamoja. Basi tunataka tuweze kuimba kwanza.
Ndiyo.
Happy birthday dear Jenny. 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 Wache. Birthday dear Jenny. Happy birthday yako leo hapa tunaisherekea kama unavyotuona. Dada yetu amesema kwamba tunataka tuweze kula kwa pamoja, na hivi kama unavyoviona ndo ambavyo tumeweza kuviandaa ili tuweze kula na dada yetu ambaye unamuona kwenye screen za Sadi TV. Bana, ngoja nitoe kwanza sasa sampa hizi hapa, japo zingine zimedondoka lakini ngoja niziongeze. Basi ngoja tuanze. Bana, dada, habari yako kwanza?
Ni nzuri.
Salama kabisa.
Salama.
Naona micheni cheni kibao. Sasa hivi umedance kinoma noma.
Kwa kweli.
I say. Vipi labda kwa upande wako maendeleo yako yanaendeleaje sasa hivi?
Maendeleo yangu naendelea mazuri kabisa.
Na kuhusu kitanda unalala masaa 24?
Nimelala vizuri kwa kweli na mwili unaanza kulainika Ushalainika.
Unaanza kulainika kabisa. Sasa hivi mwili umeshaanza kuwa soft.
Nashukuru kwa kweli Mungu.
Vipi hizo cheni kwanza zenyewe zimechukua kama shilingi ngapi hivi?
Hizi cheni. 30,000.
30,000. Vipi labda na kuna vitu vingine ambavyo vimeweka kwenye masikio huku ambayo ni mahereni, labda shilingi ngapi na yenyewe?
10,000 jamani.
10,000. Sasa hiyo rangi sasa, hiyo rangi sasa jamani, rangi rangi. Dada Jenny bana, tunasherehekea kwa pamoja na sasampa zako hizo hapo juu na pamoja na tikiti zetu. Sasa dada, shika kwako hii hapa kwanza. Lakini japokuwa na kuchukulia, maana tunataka tule kwa pamoja. Naona eh? Sasa katika kula tunaendelea kuongea.
Tunashukuru dada Jenny jamani, tunakula. Jamani, Tunashukuru sana.
Tunashukuru sana. Kwa kile hichi ambacho amekifanya.
Anakifanya, Mungu amubariki, amzidishie.
Ndio.
Tena siku nyingine hivi hivi asitusahau didansi yake kama kuzaliwa kwake.
Birthday yake.
Asitusahau kabisa.
Ndio.
Jamani.
Sawa. Labda Kwa siku ya leo kwako imepitaje? Maana tumesherekea, yani sherehe yako ni kama leo na yeye sherehe yake ni leo leo. Amesema kwamba bana, unaenda kwa dada pale uende mkasherekee wote.
Ndio. Mungu ambariki na muongezee siku. Amzidishie sana.
Amzidishie sana.
Abazidishie sana jamani.
Kama ana watoto aongeze.
Aongeze wengine hata wa 10.
Kama hajaolewa aolewe.
Aolewe jamani, tunakuombea.
Na kama alishaolewa
Kama ashaolewa azale sana.
Azae sana. Aise. Sasa yeye anauliza hivi, ndoa lini kwako? Ndoa lini?
Pakali hapo.
Pakali. Kwa sababu gani sasa pakali?
Abata nipenda.
Kwa nini sasa?
Hapana.
Hawezi kupenda kwa sababu gani? Wakati tuzalia watoto watatu.
Hapana, watanioa kwa kweli.
Hapana.
Nishazeeka.
Ushazeeka? Kwa sasa hivi una miaka mingapi? Eti ushazeeka. Dada yetu huwa ni wa furaha furaha muda wote. Kwa hiyo tunapoongea bana, usimeze mate.
Nimefurahi kwa kweli. Mungu ananipenda, ananisaidia. Lazima nichekecheke. Hata nilikuwa nasema ni kufwe. Kumbe dunia iko na raha yake kweli.
Iko na raha yake. Ulikuwa unasema eti mimi bana natamani hata nijiue.
Nilikuwa natamani nijiue kabisa. Sisi naona ka nakula hata hivi. Kutoka kunaingia kibaridi. Nashukuru kwa kweli.
Ndio. Labda kwa kitu gani ambacho unatamani sasa ukipate kwa sasa hivi?
Sasa hivi? Natamani tu nipate watoto.
Watoto. Kwa hiyo ukipata watoto furaha yako inakuwa ni hali ya juu.
Maanake sijui kama nitaruka mpaka mbinguni.
Sasa
sitamani tena nikafe.
Hautamani. No. Lakini sasa kuna swali ambalo limeulizwa lakini haujalijibu. Amesema kwamba bana tunahitaji kufanya nini? Kuona ndoa njema. Maana sisi kama Sadi TV tutakuwepo na wengine na wengine na wengine. Labda unasema itakuwa lini? Au mwaka gani tutarajie?
Hakuna kutarajia tena. Hapana.
Najua kuna vijana wanatamani wasikie. Au ndio ile nipo single natafuta, eh?
Sitafuti.
Au tafuti. Akija anayekupenda anatamani akuoe. Wewe unaongea kitu gani?
Tafanya nini? Sitamzalia tena, nishazeeka, sitazaa tena.
Hautozaa tena? Kwa sababu gani sasa hutozaa? Kwa sababu gani hautozaa?
Hapana, kuzaa tena hapana.
Lakini kuolewa unaweza ukaolewa. Eh? Sema nitoe namba, eti tafuta, yaani naweza nikaweka namba yangu ya simu bana, tutafute. Hivi kesho tu namleta mwali pale kwako.
Hapana. Hapana kabisa.
Hapana. Kwa hiyo nafikiri kwa uzuri wako huo si hata watoto wako ni wazuri kama hivi. Ha? Unasemaje sasa hapo?
Hapo. Atakupenda tu siku mbili tatu, akishakupa mimba na kuacha tena.
Tunazaa mtoto mwingine. Sisi kama Sadi TV tutalea tu. Unasemaje hapo?
Mtaandikiana naye?
Sio kuandikiana, lakini tunatamani uwe na mtoto mchanga hivi. Maana siku ile tulikukuta na kitoto kimoja hivi. Tunasema hichi kitoto cheupe. Tulitamani labda kingekuwa cha kwako. Lakini ukasema huyu hapa ni mtoto wa jirani.
Hata mimi natamani kuzaa ila sasa kuzaa naye vigumu. Kwa kumpata.
Kwa hiyo ukimpata.
Sijajua kweli.
Haujajua. Sawa. Hapa kuna ndizi. Labda mimi natumiaga.
Ndiyo.
We tumia kadri unavyojua, kadri unavyoweza. Mara ya mwisho kula ndizi ilikuwa ni lini?
Mara ya mwisho? Nakuwa na miezi 6.
Miezi 6.
Sijakula ndizi wala tikiti.
Kwa hiyo siku ya leo kwako ni ya furaha sana.
Ni furaha sana kwa kweli. Nasikia na kuroho manake inaingia mpaka tumboni, nasikia kibaridi kizuri.
Ushajaribu hizi ndizi?
Bado.
Jaribu uzisikie. Leo mtazamaji, usitamani. Usitamani kabisa. Huku usije. Unaona? Ndizi hapa hadi tuzimalize. Dondosha komenti yako hapo, tutakutana nayo. Unaona? Tunasherehekea pamoja na dada yetu Jeni. Ameweza kufanya kitu cha maana sana.
Ndizi tamu hii.
Ni tamu?
Tamu vibaya. Da Jeni alitolea wapi da Jeni jamani?
Wacha, ameziagiza kutoka Ulaya zikakufuata.
Ni za Ulaya kweli.
Yeah. Sasa ni mwendo wa kuhesabu hizo hela hizo. Au unasemaje?
Ndizi ni tamu, nimalizie kwanza.
Umalize kwanza ndizi. Amesema nataka amalize kwanza kula ndizi. No. Alafu mwisho wa siku atahesabu hela ambazo ameweza kuzawadiwa na rafiki yake ambaye yupo huko USA. Na leo hapa hizi ndizi wamesema kwamba unatakiwa ule mpaka uchoke. Unaona? Unatakiwa ule mpaka useme sitokula tena, leo sitokula. Usione aibu lakini.
Hapana, kula hakuna aibu. Hakuwagi aibu.
Sasa labda mara ya mwisho kulishwa na mpenzi wako ilikuwa ni lini? Mara ya mwisho kulishwa na mpenzi wako ilikuwa ni lini?
Miaka hata 20 inapita huko.
Miaka 20 ishapita. Bana. Ni hatari. Hiyo nguo ambayo umeivaa kwa haraka haraka ni kama shilingi ngapi? Ni bei gani?
30.
Unaona?
Na 5.
Sasa hapa nataka nifanye kitu. Huyu ni dada yangu eh? Nataka niweze kumlisha. Eti utakubali nikulishe? Utakubali nikulishe?
Ndio.
Wache. Surprise. Wala nilifikiri labda atakataa. Lakini huyu hapa ni dada yangu, tumesherekea wote na tumemaliza. Tumekula, tumesaza. Hadi chakula chenyewe tumeshindwa nacho. Kwa hivyo basi nataka uweze kuhesabu hela yako hiyo hapo. Ni mwendo wa kuhesabu sasa. Sasa mpa, sasa mpa, sasa mpa.
Naona hapa panakuwa juu sana hapa.
Ni juu.
Nashindwa.
Kwa hiyo maana kwamba ushuke chini.
Nishuke kwanza chini.
Bwana amesema kwamba anataka kuhesabu hela, anataka ashukie chini. Aweze kuhesabu hela yake ambayo ameweza kuzawadiwa. Amezawadiwa bana. Kwa wale wanatutazama hapa Sadi TV. Sasa pamoja hiyo.
Mbili.
Mbili. Ya pili yo.
Tatu.
Tatu.
Taiweza kwa kweli. Inakuwa Nne.
nne. Sasa mpa, sasa mpa.
Tano.
Tano. Sita. Nyekundu nyekundu Saba.
Saba.
Nane. Tisa.
10.
10. Ya kwanza hiyo hapo.
Niweke kwanza kule.
Nikuwekee hapa Na nyingine imeshadondoka huko.
Moja.
Nisogeze huko. Mbili.
Mbili. Tatu.
Tatu.
Nne.
Ni nyingi bwana. Chukua zote sasa ili uweze kuweka hapo hapo. Bwana mtazamaji, ni nyingi. Kwa hiyo ngoja tumalize maana
Inashinda hata kuhesabu jamani.
Ngoja tuchukue zote.
Za kwake zote hizi hapa. Usiseme tu kwamba baba tuondoka na chochote.
Zote hizi, jamani.
Hizi hapa, shika hizo. Za kwako hizo hapo.
Jamani.
Bana, dada yetu huyu hapa ambaye tumesema kwamba tuweze kula naye birthday ya dada yetu ambaye yupo huko USA, anaitwa dada Jeni.
Nashibe.
Bana, kilicho na mwanzo huwa kikosi mwisho, na tumeweza kula kama unavyoona, japo ndizi zimetushinda na tikiti zenyewe zimetushinda, chakula ni kingi ne, lakini kwa wale watazamaji basi kuweni na sisi kama hivyo hapo. Dada yetu ameshukuru kwa kile ambacho ameweza kukipata. Labda una kipi cha kuongea kuhusiana na hiyo hela ambayo umeweza kuipata?
Nimeenda kumshukuru Dajeni. Mungu akubariki na kuongezee na kuzidishie sehemu uliotoa. Mungu apaongeze. Na kwa kazi yako ya mikono.
Ndio.
Mungu akuzidishie sana.
Ndio.
Ndio nilikuwa namuomba kwa kweli.
Ndio.
Na wengine wafanzie hivi hivi kitume jamani.
Ndio.
Nashukuru sana sana.
Ndio. Sawa, ikiwa ndo mara yako kwanza kutufuatilia basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili kupata update zetu. Bana, mimi nazungumza hapa ndo Drano Official. Nyuma kamera yupo Maston Creator. Kwa wale ambao wanatufuatilia, wakina Dazai, wakina Da Priska, wakina Mamilo kutoka huko USA, wanafanya kitu ambacho kinasababisha Sadi TV inaenda mbele. Wakina Enoch, wakina Oangia, wote salamu ziweze kuwafikia bila kumsahau Believer Chanja. Bwana, salamu ziweze kufikia. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.